Yes, between husband and wife, ni nani inafaa afanye kazi? Wacha tusemane ukweli, hata kama utakasirika, wacha tuseme ukweli. Husband and wife faa kuwe na kazi. Au ni nani inafaa afanye kazi? Hawa watu wawili wanafaa wafanye kazi. Hawa watu wawili wanafaa wafanye kazi. Hawa watu wawili wanafaa wakuwe na kazi. Mi nauliza swali kwa wale ambao wameoana, husband and wife, wale ambao alipeleka wazazi wake kwa msichana na wazazi wake wakakubalia kijana na mwendo wote ya mwendo ya kuoa na sheria zote, akatokanwa, akafukuzwa, akakubaliwa, akakubali kulipa mahari ya kulipa ya kuoa. Naongea juu ya hao ambao wako kwa ndoa ya halal. Unajua kuna ndoa ya halal na kuna ndoa ya haramu. Naongea kwa wale ambao iko kwa ndoa ya halal, ambao wako na certificate ya ndoa zao, kama ikuwe ni ya kimila, kama ikuwe ni ya kidini, kama ikuwe ni ya serikali, wako na certificate ya kuonyesha you own this woman au this woman own this man, kama husband and wife or wife and husband, simple like that. Siongei kwa wale ndoa ya haramu, ndoa ya zinaa, ndoa ya ukahaba, ndoa ya mavi, ndoa ya matope, come and stay, dating, mpango wa kando, onja onja, iba iba. Siongei hao wajinga hao. Hao ni jahannam, hakuna mahali wanaenda. So between husband and wife, nani inafaa afanye kazi, nani inafaa kuwe na kazi? Kwa akili yako na kweli vya maisha pia iko. Watu nasema wote wanafaa wafanye kazi, wasaidiane kwa maisha, wasaidiane kwa gharama ya maisha. Hiyo ni akili ya binadamu, ni mzuri sana. Hiyo ni akili ya binadamu. Mama akileta 50, bwana analeta 50, inakuwa 100. Lakini shida inaingia hapo. Bibi anasema pesa yangu ni yangu, yangu ni yangu, yako ni yetu. Shida inaingilia hapo. Ya pili, wafanye kazi wote. Nyumba, nani ataangalia mambo ya nyumba? Jukumu ya nyumba, kupika, kufua, kufanya kila kitu. Mtoto akipatikana, nani nafaa kuwe na watoto saa yote? Wewe unafanya kazi, yeye anafanya kazi. Umeamka saa 12, ameamka saa 12, unarudi jioni saa 12. Nyinyi wote mmechoka na nyinyi wote uko na pesa. Utaandika mfanyikazi, hautaandika houseboy kwa sababu houseboy huwezi andika kwa nyumba. Why? Hakuna kazi ya mwanaume mshinda huu mwanaume unaandika houseboy. Unaandikanga house girl kwa sababu gani? Kazi za nyumba imekushinda. Unataka caretaker ya nyumba. That's the meaning of house girl. Mtu ambao ana manage your house. Mtu ambao ana take care of your house. Sisi wanaume hatuwahi andika. Mkipata mwanaume andika house boy, that man is a stupid man. Or a gardener. That man is a stupid man. Or a watchman. That man is a stupid. Kwa sababu watchman ita watch paka ya bibi yako. This is a gardener, is a garden paka your wife. So sisi hakunanga house boy ambayo vitu za nyumba mwanaume anatekeleza. Sasa house boy ni nini? House boy atakuenda kazi kuleta pesa? La. House girl ni ya nini? Ana manage your house kama vitu imekushinda. Yes, paka house, paka children, husband, hizo ni vitu za nyumba. Yeah. Si unasema tufanye kazi sisi wote. Hizo ndio disadvantage ya nyinyi wote kufanya kazi. Italeta vurugu kwa nyumba. Watu wataanza kumea pembe tofauti. Ule atakuwa na mea pembe straight, huyo atakuwa na mea pembe kombo kombo. So kila mtu hapo hatakuwa ni superpower. Huyo atakuwa kuna nguvu kwa sababu anaona pesa yake, hela zake inampea nguvu. Huyo pia atakuwa nguvu, anaona hela zake, pesa zake. So nyinyi wote utakuwa ni wanaume na nyinyi wote utakuwa ni wanawake. That's the problem of both side working. Ni kama example, nyinyi wote upewe nguvu, unatoshana kwa nyumba, vijana wawili, kila saa nini inafanyika kwa nyumba? Si ni vita?
Ukienda vita unaenda draw, ukienda vita itakuwa vita kila siku mpaka siku ambayo mtu atashinda. Ni hayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitabu zote za dini na kwa watume wote wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sana. Mwanamke, mwanaume yeye ndio mtu wa kutafuta chakula na provide for family. Mwanamke yeye ni mtu ya kuchunga bwana yake na kuweka mapenzi na kulea watoto. Short and clean. Hakuna mambo tunaanza kubishana. We kazi yako mwanamke ukishaolewa ni kazi za nyumba, kuangalia bwana yako, kuangalia watoto wako, kuangalia jukumu ya boma. Mwanaume kazi yake imesema right and clear, atafute, awalishe, watosheleze nyinyi. Ndio mimi nauliza swali, mwanamke kama uko na kazi na bwana hana kazi, utafanya aje? Utawacha bwana yako kwa sababu hana kazi? Utamadharau bwana yako kwa sababu hana kazi? Utamkalia kama mwanamume kwa sababu hana kazi? Utafanya aje? Na wengi watasema hatuwezi fanya hivyo, hatuwezi fanya hivyo, hiyo ni mbaya. Na wengi wanafanya hivyo, wanawacha bwana yao kwa sababu hana kazi. Anawacha bwana zao kwa sababu gani? Hana pesa. Anawacha bwana zao kwa sababu gani? A provide. Kazi iliisha, kitu ingine katendeka, ndio maana huna kazi. Anakuacha. O akwe anapata pesa nyingi, unafanya kazi nyinyi wote, anapata pesa kukuliko, hana kumadharau, anakunyima mpaka tuatua haki yako, anaenda kuwepea wale ambao wako na level moja na yeye na pesa. Anaona kama wewe ni takataka, wewe ni useless, wewe ni nini nini, umepita kwa kando yako. Hizo ni vitu ambao wanafanya, lakini wanajifanya kwa social media, wanajifanya kwa mtandao, wanasema wanaume ndio iko hivi. Na mimi wache nikwambie, mwanaume akikuwa na pesa nyingi hawezi fukuza bibi yake. Hata anaweza nunulia bibi yake kila kitu anataka. Lakini kitu mwanamume atafanya, ataongeza bibi ya pili. Na hiyo siku ameongeza, atakuja hata kununulia bibi yake ya kwanza gari. Kumuonyesha nampenda ili kumfunika, ajue ni yeye peke yake. Lakini huko ameshafanya mambo. Na mwanamke akikuwa na pesa nyingi, kitu ya kwanza atafanyia mwanaume, atammadharau, atamfukuza kwa nyumba. Watamfukuza kwa nyumba, atammadharau, atamfukuza kwa nyumba, hatamnyima haki yake. Wanawake wanafanya hizi na si wanawekewa. Yaani waulize wanawake wengi ambao ni matajiri. Wengi yao hata ni wengi yao wanakuanga single mother, wanalea watoto wao kwa sababu ya pesa. Kazi yake ni kuenda nje kubadilisha oil na mtu yoyote ambaye anajua yuko na pesa kama yeye. Wengine wamewachana na bwana yao kwa sababu bwana yao mapato yake ni ndogo, yeye mapato yake kubwa, anaenda kwa wale klasi yake. Inatendeka. Ambao mwanaume hawezi fanya ujinga kama hiyo. Hakuna mwanaume anaweza wacha bwana yake, bibi yake juu amepata pesa nyingi. Bibi ambao ameoa kisheria, bibi ambao ameteteka nayo, haiwezi. Huyo basi huyo mwanamume si mwanaume kamili. Na kama iko naonekana alikuwa anatumia pesa ya mwanamke, si pesa zake. Like the video, share the video, subscribe.